Pia mapenzi ya mitandao. Hivi kabisa inawezekana mtu akampenda ni mtu kupitia mtandao na wakawa wanawasiliana kabisa, afu mapenzi yakawa yenyewe kabisa ya kuumiza yale kama haya ya kuonana ana kwa ana?
Yep, inawezekana katika mitandao ya kijamii unapenda, lakini kumpata mtu right person kwenye mitandao ya kijamii sio sawa. Utapenda, utapata mtu utakuwa naye katika mahusiano, lakini mtu right kabisa katika mahusiano yako ya kusema ujenge familia, uwe naye katika maisha, sio asilimia zote. Unaweza kupata asilimia 10, 90 ukakosa. Kwa sababu kumpata mtu wa maisha ni package. Utaangalia vitu vingi zaidi, sio tu muonekano wa nje, sio uigizaji wake tu, au sio mvuto wa sauti yake, sio vitu vingi. Unaangalia namna anavyozungumza, namna anavyojipenda, anavyojali vitu vingine, anavyointeract na watu wengine wa nje, lakini pia uwezo wake pia wa kiakili mwenyewe, how anavyo stand on his or her stuffs, okay? Kwa vitu vingi zaidi katika mtandao wa kijamii watu wana fake. Gari langu likipaki nje, mtu anapiga selfie, this my new ride, my new ride, ana fake vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonyesha ni ubaya, sio eh? Ni ubaya, lakini watu wengi wanapata changamoto za kimahusiano kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya fake things. Ya, nadhani tujifunze kwa njia hiyo. Mimi sidhani kama kisaikolojia kupata mtu right kwenye mitandao ya kijamii. Though tunajaribu na sometimes unapatia, lakini sio kwa asilimia kubwa. Ya, changamoto ziko.
Okay. Inawezekana hii changamoto isifikie hapa kuonana. Kuna watu wengine ambao wanakutana na watu hawaonani nao, wanakuwa wana fall in love mpaka dakika za mwisho, alafu kuna sehemu ambayo inafika mahusiano yanakatika kabisa. Labda huyu mtu ambaye sasa hivi anakusikiliza, ambaye alishakufikia hiyo hatua, ambayo mpaka sasa hivi bado ana maumivu makali, anatamani anywe sumu kwa sababu ana mapenzi ya dhati na mtu ambaye ameonana naye Facebook ama Instagram na hamjui.
Hii niseme kwa sababu mtu anaanza kupenda, mtu anatengeneza chemistry, yani ile flow ya kupenda, sio mtu ambaye kaambiwa na mtu. Ndani yake kunakuwa na burning desire, kuna kitu ambacho kinamchoma ndani kwa ndani, anamtaka huyu mtu sana. Sasa labda aliangalia muonekano wako wa nje ukamvutia, you see? Na kwa sababu unaona video zako, unaona labda kuna video na post post labda, so acha wewe Mutra mwigizaji, lakini mtu mwingine yeyote labda ana post video zake na nini, kwa sababu ni binadamu anayetembea pia, unaona hata anavyotembea anapenda pia, anavyoongea pia anapenda. Kwa hiyo katika swala zima romantic ni factors za kufanya mtu ampende mwenzake kimapenzi, anaziona kwenye Instagram, kwa sababu anavyoongea unapenda, anavyozungumza, ana mvuto pia, ni mzuri, handsome, beautiful, you see. Lakini pia bana gari lake pia commitment, ana gari pia, kwa mtu ana fall in love. Sasa mwisho wa siku unakuja swala lingine la mwisho, huyu mtu anayempenda, je, yuko tayari kumpokea kwa nia ambayo yeye anayo? Mimi sipo tayari, sio? Nataka tufunge familia, tuwe pamoja tena mahusiano. Mimi nataka turukeruke tu, sababu na mtu wangu ambaye nimemficha pia. So mara nyingi inakuwa ni maumivu makubwa, na nisingependa sana tuseme mitandao ya kijamii inafaa sana kuchagulia mtu au kama umempata huko umwache, sina maana hiyo. Lakini kubwa zaidi ni swala zima la wewe umeona kitu gani unakipenda kwa yule mtu na platform gani umeitumia. Kama unadhani mitandao ya kijamii inakusaidia kupata mtu right, then kuna haja ya kuonana uso kwa uso na yule mtu. Usitegue kama mtandao wa kijamii ndio moja kwa moja mkaweka plan zenu, mkakutana, mkaanza kudate na mwisho no. No, kuna vitu vingi vinaumiza katikati. Mimi na ushahidi huo kwa sababu hata mwenyewe imenitokea mambo mengi, sisemi tu kwa watu wengine.
Kuna dada yeah. Yeah.
Pia mimi vimetokea vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo unapata mtu fake kwenye mtandao wa kijamii, mwisho wa siku unafikia sehemu ambayo sio salama. Yeah.
Kuna dada mmoja bwana mtaani kwetu, siku moja tulikuwa tumekaa wapangaji nje, ikapigwa ngoma ya Diamond. Yule msichana alikuwa yuko na mume wake, tunapiga tu story nje, watu wengi. Bado pigwa ngoma ya Diamond, msichana akasema, yani huyu kaka ninavyompenda hata kuja kunioa bure mimi ananichukua tu. Mbele ya mumewe, mumewe yuko pale, can you imagine? Yani ni shabiki lakini anajikuta mapenzi yake kwa anayemshabikia yanaenda mbali mpaka anasahau kwamba yuko ndani ya ndoa.
Yes. Labda nisaidie kitu kimoja hapo. Unajua unapopenda kuna hormones za kupenda kama endorphins hormone, kuna dopamine, ziko nyingi. Na kuna hormone kama oxytocin hormone, hormone ya mwanamke. Tunazo wote wawili. Mwanamke pia ana hormone testosterone anayo, na pia na hormone ya kike. Yes. Sema ya kiume ipo chini kidogo kwake. Kwa hiyo hapendi sana unavyopenda sisi, you see? Lakini hormone ya unapopenda mtu so much, kuna hormone inakusaidia pia kudeka na even excitement. Kupenda zaidi mpaka kwa chizi half crazy. Sasa ongea vitu vingine ambavyo usingeviongea peke yako, lakini kwa sababu unapenda so much, hormone inakusaidia pia kuzungumza. Yes, mtu anapenda mpaka anazimia. Michael Jackson anapita kwenye show zake watu wanazimia, watu wanakufa. Ile Simba na Yanga, Simba alipigwa 5, Simba baadaye zikarudi goli 5, watu wakafa kwa furaha.
Jiwa, jiwa, jiwa.
You see? Yes, mkono. Lakini hayo ninazungumza kwa sababu gani?
Yeah.
Too much.
Naomba hii nafasi isiishie leo tu, si kipindi hiki tu, vipindi vyote.
Yeah.
Naomba mniweke katika familia ya Times.
Yeah.
Mimi ni mwanenu, unajua kazi zetu haziendi bila nyinyi.
Yeah, thank you.
Kwa hiyo mtusaidie sisi tuzidi kukua zaidi tulivyo, ili baadaye tuwakuze wengine.
Yeah, for sure.